Na tukitoka mahakamani, mtazamaji, mpango wa operesheni ya kiusalama ya serikali kuwafurusha wahalifu na kutoa silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria katika sehemu iliyokumbwa na ukosefu wa usalama huko Baringo itatekelezwa. Hayo yamebainishwa yapata wiki 2 tangu kutolewa kwa agizo la waziri wa usalama wa ndani Dkt. Fred Matiangi. Viongozi wa sehemu hiyo wamelalamikia kucheleweshwa kwa operesheni hiyo licha ongezeko la visa vya uhalifu.
Ile mnatarajia labda kuona ni nguvu ya serikali. Serikali huwa inapeana nafasi, we give dialogue a chance, lakini huwa inafika mahali basi hautaweza kushindana na serikali. The consequences will be dire, I tell you.
They have the names of the criminals. They know their villages. They know their homes. They know the parents. But nobody has taken the step to do what is necessary.
Leo hii ni mwezi moja ambapo operation haijaanza na watu wanaendelea kuumizwa, watu wanaendelea kuuawa, mifugo inaendelea kubebwa.